Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, msanii Lavalava ni msanii ambaye yupo chini ya record label ya WCB Wasafi, japokuwa kiwango chake cha muziki kipo chini sana tofauti na wasanii wengine wote ambao wako katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Ukimwangalia kwa msanii Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ukiangalia platform zake zina followers wengi sana tofauti na msanii Lavalava. Na ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye amemkuta Lavalava yupo katika record label ya WCB Wasafi, na sio Zuchu tu, hata msanii Mbosso Khan amemkuta msanii Lavalava tayari yupo chini ya record label ya WCB Wasafi, lakini wamekuwa na mafanikio makubwa sana tofauti na Lavalava, huku akiwa ni msanii mkongwe katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Hivi juzi kati msanii Diamond Platnumz aliongelea swala la Lavalava kuachana na record label ya WCB Wasafi, kwani Diamond alidai kuwa mkataba wa Lavalava unaelekea mwishoni na mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mwisho kabisa wa Lavalava kuwa chini ya record label ya WCB Wasafi. Lakini sisi kwa macho yetu tukimwangalia Lavalava ni msanii ambaye bado hajajipata, na kwa sasa hivi kitu ambacho anakifanya katika record label ya WCB Wasafi ni kuangalia tu wasanii wenzake wanafanya nini. Hatujaona kitu gani ambacho Lavalava anakifanya katika sanaa yake ya muziki. Hatujajua ni shida gani ambayo inamsumbua Lavalava mpaka kupelekea mafanikio yake ya kimuziki kuwa chini sana tofauti na wasanii wengine ambao wamewahi kuwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Ukifuatilia kuna wasanii wengi sana ambao wametokea chini ya record label ya WCB ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana. Ukimwangalia msanii Harmonize, na yeye aliwahi kuwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini baada ya kuondoka amekuwa na mafanikio makubwa sana, na ukiangalia mziki wake umekuwa ukipendwa sana na mashabiki wengi, lakini pia ana followers wengi sana katika platform mbalimbali. Sasa kwa Lavalava kuna kitu gani ambacho kinamsababisha muziki yake inakuwa hit sana kama ambavyo tumeshazoea wasanii wa record label ya WCB ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ukiangalia kwa karibu hata huyu msanii ambaye amesajiliwa mwaka uliopita 2024 D Voice anafanya vizuri sana katika sanaa ya muziki, lakini pia ukiangalia ni namna gani ambavyo anatoa ngoma juu ya ngoma ili mradi tu kuendelea kukuza jina lake kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa Lavalava tunaweza kusema ni kama vile mzembe fulani, kwani amekuwa ni msanii mkongwe sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini ukiangalia mafanikio yake ni madogo sana tofauti na wasanii wengine wote ambao wapo katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini kuna tetesi nyingi ambazo zinasadikika kuwa msanii Diamond Platnumz hahitaji tena kuongeza mkataba kwa msanii Lavalava, na yote hiyo unaambiwa msanii Diamond anadai kuwa hajaona faida kubwa ya kumuongezea Lavalava mkataba wake. Sasa inasemekana mwaka huu 2025 utakapoisha, basi Lavalava ataagwa Wasafi na ili mradi tu akajitafute kimziki sehemu nyingine. Lakini siku ya leo swala kubwa zaidi, Lavalava ameongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni mtu ambaye amefanya kazi katika record label ya WCB kwa kipindi kirefu, na pia anaifahamu record label ya WCB Wasafi kwa kipindi kirefu sana, yani anaijua kweli kweli ndani nje. Sasa Lavalava kitu cha pekee na kikubwa ambacho aliamua kukiongea baada tu ya kuruka live kwenye ukurasa wake wa TikTok, kwanza kabisa aliamua kuwaeleza mashabiki zake kuhusiana na mkataba wake ambao unakwenda kuisha hivi mwishoni mwa mwaka huu 2025. Japokuwa ndo mwaka unaanza Januari, lakini Lavalava ameamua kuliweka swala hili wazi kwa mashabiki zake ili mradi tu atakapomaliza mkataba wake, atakapokuwa pia nje ya record label ya WCB Wasafi, mashabiki zake wampokee kwa namna nyingine ya tofauti. Sasa Lengo kuu la Lavalava ni kuwaandaa mashabiki zake endapo ataondoka katika record label ya Wasafi, basi waendelee kumsapoti kwa namna ile ile ambayo walikuwa wakimsapoti alipokuwa katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia Lavalava alizungumza na kudai kuwa anatamani pia kuendelea kufanya kazi na record label ya WCB Wasafi, lakini uongozi wa Wasafi haujaridhia swala hilo, haujaona mchango wake mkubwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi, na ndiyo maana ukaona usimuongezee mkataba msanii huyu Lavalava. Japokuwa yeye Lavalava yupo tayari kuwa chini ya record label ya WCB, lakini uongozi mzima wa record label ya WCB umeshindwa kabisa kumuongezea mkataba msanii Lavalava. Sasa baada ya Lavalava kufahamu swala hilo kuwa hawezi kuongezewa mkataba katika record label ya Wasafi, akaamua kuruka live kupitia TikTok na kuongea na mashabiki zake kuwa endapo ataondoka mwishoni wa mwaka huu 2025, basi mashabiki zake wampokee kinamna ya tofauti, hata kama atakuwa hana record label yoyote, atakuwa anajitegemea, lakini anahitaji sapoti kubwa ya mashabiki zake licha ya kwamba atakuwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Sasa ukiangalia Lavalava amekaa kwa kipindi kirefu sana katika record label ya WCB Wasafi, lakini hatujaona mafanikio yake makubwa kama ambavyo tumeshazoea kuwaona wasanii wengine ambao wakihitaji kuondoka ni kama vile wanakuwa wamejipata, yani wamejikusanya kiasi fulani ili mradi tu kwenda kupambana kinamna ya tofauti. Tumemuona pia msanii Rayvanny ameitumikia record label ya WCB kwa kipindi kirefu, lakini baada ya kujikusanya na kuona kuwa anaweza kumiliki record label yake, basi akaamua kujitoa, na mpaka sasa hivi Rayvanny anafanya vizuri, japokuwa sio vizuri sana kama ambavyo alikuwa kwenye record label ya WCB Wasafi, lakini anamiliki record label yake ya Next Level Music. Lakini hivyo hivyo kwa msanii Harmonize anamiliki record label yake ya Konde Gang. Sasa kwa Lavalava ni kama vile alikuwa hajapenda kuondoka katika record label ya WCB Wasafi kwa sababu aliona bado anahitaji kuendelea kuongeza ujuzi, lakini pia kuendelea kutafuta mashabiki wengi ambao watakuwa wakimsupport atakapokuwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Lakini uongozi mzima wa Wasafi umeshindwa kabisa kumsaidia Lavalava kwani mchango wake katika record label hiyo umekuwa ni mdogo sana, tofauti na wasanii wengine ambao wapo ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.